ODM ni mwerevu sana na hajajua ni nani ako behind yeye mwenye alimpea Oburu Odinga. Wakasema ni Ruto ama ni nani? Sifuna. Ni Ruto ama ni Sifuna?
Raila.
Sikia.
Masai, sikia. Tulisema Oburu akipewa mandole ya kusimamia ODM, wale walikuwa wamekaa hapo, Ruto alikuwa amekaa hapo, Joe alikuwa hapo, Gladys Wanga alikuwa hapo.
Yes.
Sifuna ndiye hakuwa.
Okay.
Sasa wewe iweke venye wewe unataka.
Juu kuna watu wa Sifuna hapa wanataka kuleta hiyo mkora akuja achukue hii chama. Na hii chama itaenda huko ikue ya upinzani. Na tumedeclare hiyo. Na mimi nimewaambia kwamba msione Oburu Odinga ati ni mnyonge sana. Huyo mzee kwanza kwa hiyo kiti. Mtangoja atoke. Mtangoja atoke. Kifo ndio itatoa huyo mtu hapo. Na mimi ndio nawaambia. Na hivi karibuni hivi, mimi najua huyo mzee sana. Kiboko yenye sasa kutembea hapo. Nyaunyo. Weka rada kwa ODM. Kitu yenye sisi tutaona tu ni mguu mtu amepigwa teke ametoka nje kwa uwanja. Kwa sababu huyo mzee hatakaki mchezo. Huyo sasa sio Raila. Huyo ni Raila kivyake kiraila. Sasa mwachie Oburu kazi yake. Yeye ndiye atatupatia. Na nyinyi Wajaluo tunawaangalia. Wakati Raila alikuwa hai, juzi amelala. Sisi wa Masai tumelia sana. Na mumetembea huko tu, mnaenda huko Nyanza. Na juzi Raila akiwa hai mnatuambia Masai tulia. Masai tulia. Mnatupembeleza sana. Saa hizi ndio tunalia, hata hakuna mtu anatupembeleza. Mnatuangalia tu. Na sisi tumekubaliana nyinyi. Na mkiachilia, tukiona mko wanyonge sana. Kwani Lekina Ledama ni mnyonge? Sasa kitu yenye iko, kwa sababu hii kitu mimi niliona si ya kupeanwa. Lekina Ledama, ekeyose rungu. Watu walimwe marungu ya vita. Tuchukue hii chama tuweke Narok County. Kwa sababu hiyo miaka zote, wacha niwaambie leo siri. Wakati Ruto alikuwa ndani ya hii chama, Ruto ndio founder ya hii chama na Raila Odinga. Na wao ndio walikuwa wanatengeneza hii chama kutupeleka sisi wengine tufike Canaan yenye tulikuwa tunaenda. Na msiseme ati Ruto alitoka ati sasa ile kadi yake ime expire ODM, ime expire kwako. Lakini kwa Ruto bado. Ruto bado ndio founder wa ODM. Hata juzi baba akiwa hai alimwambia Sifuna, my friend, ukiongea mambo ya ODM ongea kwa sauti ya chini, mimi ndio founder. Na kidogo kidogo tu kiboko ingetembea hapo, kwa sababu huyo ni mzee ambaye alitengeneza hiyo nyumba kitambo, lakini ametengeneza nyumba ambayo iko pale kwa jirani, lakini ako na access ya kuingia kwa hiyo nyumba.
Time is over. Time is over.
Tulie hero kwanza nimalize.
Ngoja dakika moja.
Tulia, wacha nikumalizie maneno.
1 minute.
Wakati Weledi mama alikuwa hai, Weledi mama ndiye alikuwa anasimamisha Raila Odinga, mkituambia tulia Masai, lakini yeye anapeleka Odinga mahali pale kwa kichaka, wanachinja kang'ombe hapo, wanakunywa chai, anampatia advice mzuri vile anatengeneza ODM mpaka mahali ODM iko saa hii. Sasa saa hii mwenye aliachiwa hiyo mamlaka hata huko kwetu ni Lekina Ledama. Sasa nyinyi mkicheza cheza, kwa sababu mimi najua Oburu Odinga akiwa naye akiwa na chama mikononi mwake na Lekina Ledama ako nyuma, mimi najua tunaenda mbele, kwa sababu ukileta kichwa rungu.
Mimi ni mmoja yule Walter kutoka Kisii, Bwana Spika, na ni mtu wa Matiang'i hapa kwa ground, Bwana Spika.
Na sisi ndio the sixth, sisi ndio 2027 tuko hapo Bwana Spika. Bwana Spika, mimi nimejifunza na kitu moja Bwana Spika, na hii ODM. Sisi kama jamii Bwana Spika, sisi jamii ya Kisii Bwana Spika, tumejifunza na kitu moja na ODM. Kwanza tunaambia baba mahali yako, Mungu aweke roho yake mahali pema. Sasa Bwana Spika, wakati Oburu Odinga alipewa party leader, sisi kama jamii Bwana Spika tulijiuliza maswali mingi sana, kwa sababu tuko na deputy party leader ambaye anaitwa Simba Arati Bwana Spika, na sisi tulifikiria sisi ndio tunapewa uongozi ya hii chama Bwana Spika, lakini bahati mbaya imerudi kwa familia Bwana Spika, na sisi tumejifunza kuwa ODM is a personal, a family property. Na ndugu zetu wa ODM mutatusamea sana. Safari hii sisi kama Wakisii hatuwezi tembea pamoja, na sisi tunawatakia safari njema 2027 Bwana Spika. Kwa sababu gani Bwana Spika? Sisi tuko na candidate na ni Dr. Fred Matiang'i, na huyu Matiang'i Bwana Spika hawezi simama na ODM, na hata akisimama na ODM hawezi pata Bwana Spika. So mi namwambia Simba Arati Bwana Spika, wewe Simba Arati umejifunza, usijilazimishe mahali utakwi. Hao jamaa ya ODM hawakutaki wewe, unakaa party leader jina tu. Kusema ukweli, Simba Arati lazima ufikirie sana. Sisi ndugu zetu tunakulilia sana Bwana Spika, hatutaki upotelee ODM sababu huwezi pewa kama party leader Bwana Spika. So mi naambia ndugu zetu, mkiona 2027 mnajiweza, uwanja ni mrefu, kuja tupambane. Mkiona 2027 mnapishana na Mkisii, kujeni. Wewe tulia, usijiulize mambo ya chama. So mi naambia Simba Arati, it is high time uanze kusupport ndugu yako Matiang'i, sababu hawa ndugu zetu 202 walituonyesha hawawezi simama na sisi. 207 pia tuna 2027 hawawezi simama na sisi. Saa hii sasa, Bwana Spika, watu wa ODM wanaanza kung'ang'ania William Ruto, na William Ruto si wao, Bwana Spika. Saa hii Bwana Spika, eti wanarasimisha William Ruto akuwe member ya ODM Bwana Spika, na William Ruto ni party leader wa UDA. Eti saa hii wanasema eti Ruto na Sifuna nani party leader? Mbona mnarasimisha Ruto akuwe mtu wenu Bwana Spika? Kama hamuna candidate 2027, shauri yenu. Hamwezi rasimisha William Ruto akuwe ODM. So mimi nawaambia safari hii kuja 2027 tuwanyoroshe. Thank you very much.